Tusimame pamoja, tusije kamwe tukabaguana kwa sababu ya dini, kamwe tusije tukabaguana kwa sababu ya makabila, kwa sababu hata ndani ya Wachaga kuna makabila mengi. Kuna Wamachame, kuna Warombo, kuna wa Kibosho, kuna wanani wengine, wa Marangu na kadhalika. Wako wale wanaosema bwasheshi ni ngapesa wa Corinthian, wapo nao. Hata ukienda kwa Wapare napo kuna magrupu wanaitwa wote Wapare, lakini kuna Wapare wa Sangi, kuna Wapare wa Ugweno, kuna Wapare juu wa sehemu gani. Ndiyo maana baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tulipopata uhuru mwaka 61 aliamua kulijenga taifa hili kama taifa moja, makabila zaidi ya 121, lakini wote tumeishi kama ndugu, wote tumeishi kama ndugu, makabila yote. Amejenga utaifa wa Tanzania, amejenga amani ya Tanzania. Katika kipindi chake chote ameondoka, ameliacha taifa likiwa la amani. Amekuja Mzee Mwinyi, miaka yake yote 10 amelijenga taifa hili amani na usalama. Amekuja Mzee Mkapa, Mungu amweke mahali pema, ameitunza taifa hili kwa amani. Na ndio maana unakuta Mzee Mkapa alikuwa ametoka Masasi, lakini mke wake nafikiri ametoka Kiboroloni hapa. Hakuna ukabila. Mkapa amemaliza miaka yake 10, amekuja Mzee Kikwete, ameliacha taifa hili likiwa la amani na usalama. Ndio maana ninawaomba sana wana Kilimanjaro, ninawaomba sana Watanzania, tuitunze hiyo amani yetu. Nimetawala Tanzania hii katika miaka 5, imebaki miaka 5 tu. Ninataka taifa hili niliache likiwa na amani. Unaposikia mtu anazungumza kwamba siku tukipiga kura nendeni barabarani, kachomeni matairi barabarani, kafanyeni fujo, yule unajua kabisa ana moyo ambao si wa Utanzania, kwa sababu Mtanzania wa kweli hawezi akazungumza hivyo. Wakati wa fujo, wakina mama wanapataga shida sana, watoto wanapata shida, wazee wanapata shida, walemavu. Yule mtu kama yupo wa lugha ya namna hiyo, anatakiwa aangalie familia kwanza, asiangalie maisha yake tu. Kuna maisha baada ya uchaguzi, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi kwa mfano, mpaka leo ninapozungumza tuna wabunge 28 wamepita bila kupingwa na wameshatangazwa kwenye gazeti la serikali, 28. Sasa wewe ambaye hujapata hata mbunge nusu, useme kweli wewe utashinda tu, halafu wahubiri watu kwenda kuandamana. Tunahitaji amani. Ukiwa na amani, nchi itakwenda mbele. Tumeingia kwenye uchumi wa kati, sisi tunapanga mikakati ya kwenda mbele zaidi. Nilieleza jana kwamba katika miaka 5 iliyopita ilikuwa ya kutengeneza mazingira ya kwenda mbele.
Benki ya Dunia ilitabiri tutaingia kwenye uchumi wa kati mwaka 2101 nafikiri. Tumeingia mwaka 2020.